Tu nimefurahi kweli kweli. Wachezaji wa Simba wametuheshimisha, wametutoa kimasomaso, wametupa heshima tunayostahili mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba. Shabiki wa Simba hawezi kuhitaji kitu alafu akakikosa. Mashabiki waliwatuma wachezaji wakalete kombe la Mapinduzi. Baada ya kucheza fainali 7 pasina mafanikio, mashabiki wa Simba wakaambia wachezaji, safari hii iwe jua iwe mvua, afe mwizi afe mlinzi, mrejee Dar es Salaam hapa na kombe la Mapinduzi. Yes, na imewezekana, tumelichukua tena kwa kibabe kabisa, mechi 4 bila goli hata moja kuruhusu. Aishi Manula, Beno Kakolanya wakifanya tremendous job. Sisi ndio timu bora brother.
Kwa siku 13 pekee zilitosha kwako wewe kuweza kupata ubingwa, lakini Zaka za kazi miaka miwili kasi mitatu pasi na ubingwa. Ni nafasi sasa Ahmed Ally kuongea na wanasimba na kutamba.
Zaka ni brother wangu, lakini anatumikia timu mbovu. Yes, na hilo sisiti kumwambia, na wala sina zile kauli za kumheshimu mpinzani. Siwezi kumheshimu mpinzani mdhaifu, na Azam kwangu msimu huu ni dhaifu, hilo wala sihitaji kulipigia ramli. Ndani ya siku 13 nimemfunga mara mbili, nimemfunga kwa Mkapa, nimemfunga hapa. Kwa hiyo mimi nasema wazi kwamba ni timu dhaifu. Zaka anajua mpira, lakini bahati mbaya anaitumikia timu dhaifu, timu ambayo inafanya ashindwe kutoa madini yake. Yeye Zaka anaweza akaelezea mazuri nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja timu yake haiko hivyo. Ndani ya uwanja timu yake ni ya kawaida sana. Hata tungecheza hapa dakika 200, yani leo, kesho na kesho kutwa, wasingefunga goli hata hili. Hawana uwezo huo kaka. Tuna Joash Onyango, tuna Inonga Baka, Jonas Mkude. Nani anafunga kaka? Nani anafunga? Nani anafunga?
Wana
Okay, tumeona katika hatua ya dakika 45 zile za mwanzo ulipost kupitia Instagram yako kwamba Alikiba anaimba vizuri kweli, lakini hata sielewi hapa nimechanganyikiwa, 0-0 mpaka sasa ubao unasoma. Ilikuwa kuna pressure aina gani? Yaani msukumo wa aina gani?
Pressure ilikuwa kubwa kwa sababu leo Azam hawakuwa wanacheza mpira wao, hawakuwa wanacheza mpira wa uwezo wao. Huu sio uwezo wa Azam FC. Mimi naofahamu uwezo wa Azam FC vizuri sana, na nitawatajia mechi mkaangalie ili mjue uwezo wa Azam FC. Tazama mechi yetu na Azam FC ya Januari mosi, katazame mechi ya kwanza kabisa ya Azam FC na Polisi Tanzania, katazame mechi ya Azam FC na Coastal Union, kaangalie mechi ya Azam FC na KMC, kaangalie mechi ya Azam FC na Yanga. Utafahamu ubora halisi wa Azam FC. Wanavyocheza vibaya vile ndio uwezo wao huo kwa msimu huu. Hii leo walikuja kwa kukamia, walikuja kwa kupania, wakawa wanacheza mpira wa hovyo hovyo sana. Na mpira wa hivyo huaga haunaga matokeo, kwa sababu muda mrefu itakulazimu utumie muda mrefu kuwakaba, kuwachezea rafu wenzio. Wewe haupati muda wa kufikiria namna gani utapata bao. Ukiachilia shuti ambayo walilipiga lile Rodgers Kolla, hakuna hatari nyingine ambayo walitengeneza. Sisi ndio timu bora kwenye mashindano haya na tumeonyesha Azam FC kwamba football ni sasa, sio historia. Oh, mabingwa wa kihistoria, sisi tumechukua miaka 5. Sawa, mlichukua miaka 5, wakati huo mkiwa bora. Safari hii sio bora mbele ya Simba na tumeonyesha.
Okay, kuna comment moja ambayo alicomment Oscar Oscar kwenye page yako kwamba wale watani zenu wameenda kujiandaa na ligi kuu, hawezi shindana kwa ajili ya Mapinduzi, na hata akaposti pia kupitia Instagram yake. Unaweza kumwambia nini Oscar?
Au bana wanajiandaga kila siku. Nimjibu Oscar au wale wanaenda kujiandaa?
Yaani wajibu Oscar, lakini pia watani ambao aliwasemea.
Oscar anawadhihaki tu. Anajua hawezi, hawana cha kujiandaa.
Na watani
Watana wamefanyaje?
zenu sasa ambao wameenda kujiandaa kwa ajili ya ligi kuu. Unataka semaje?
Wameenda kusumbua mahakama tu. Anyway, hiki ndio kipindi chao cha kukaa kileleni. Januari hii, Februari, March. Tukija kupita hapo mnyama ni kuelekea ubingwa. Na nilisema tangu mwanzo, sisi hatuongozi ligi, sisi tunachukua ubingwa. Tuwaache wakae kileleni, wamezoea hivyo hivyo. Mwaka jana alianza kuongoza ligi KMC mechi 3 za mwanzo. Akaanza kutamba na kuchukua ubingwa. Simba tuko huko chini chini. Akaja akapoteza mechi ya 4 dhidi ya Kagera Sugar. Akaja Azam FC, akaenda mechi 7 bila kufungwa. Akaanza makelele na yeye, oh, msimu huu tuna jambo letu, msimu huu tuna jambo letu, Simba Sports tuko huko nyuma huko. Akaja naye akakata moto. Akaja nani? Yanga. Akakaa kileleni na yeye, akaanza mbwembwe, tuletee makoti, maneno kibao, mwaka huu tusipochukua ubingwa tuze sisi tunawaangalia tu. Wakaenda mpaka mwezi wa 3, mwezi wa 4. Wakaenda Tanga, Costa akakata mzizi wa fitna. Alafu akaenda ushirika Moshi, pumzi kakata hapo, sare ya 1-1. Mnyama tulivyopita hapo, tukaja tukatawazwa mabingwa Wa mwaka uliopita. Kwa hiyo niseme tu kwamba wajiandae, wasijiandae, hawana cha maana cha kututisha. Simba Sports tunarejea kwenye ligi yetu, tunaanza safari na Mbeya. Mbeya City tunawafahamu vizuri kweli kweli, ubora wao tunaofahamu, na tunakwenda kuchukua alama tatu. Wana Mbeya, timu itawasili hapo tarehe 15, tukutane airport.
Ahmed, wanasimba wengi walikuwa wakisubiri surprise ambao mmekuwa mkiwaahidi. Wengine pia walisubiri usajili wa Chama kwa sababu wana wasiwasi dirisha linakaribia kufungwa na hamjasema lolote. Ni nafasi ya kusema sasa
Ukimzidishia mtu raha anaweza kafa kwa raha. Leo ilikuwa ni kuwapa raha ya ubingwa, kesho ama kesho kutwa tutawapa raha nyingine.
kwamba kesho ama kesho kutwa.
Raha nyingine, wanasimba wanakwenda kuogelea.
Raha ipi hiyo?
Tuendelee kunywa mtori chini kabisa ya bakuli.
Nyama zipo chini. Semaji kombe la kwanza hili.
Na ndo msemaji bora wa Kombe la Mapinduzi. Hawajanitangaza?
Anavaa suti nyingi.
Na nzuri.
Shukrani.
Asante.
Semaji, mwisho kabisa, tarehe 26 mnakutana na Kagera Sugar.
Ndio.
Wanasema bana mliwakimbia ama mliwaogopa hivi, mtakutana nao tena?
Baada ya kutoka ile mechi kuahirishwa, mechi iliyofuata walifungwa kama sikosei na Geita. Sasa mtu anafungwa na Geita alafu Simba tumkimbie kweli? Wewe inaingia akilini? Timu inafungwa na Geita Gold FC pale pale nyumbani kwao Kaitaba, Simba tumkimbie? Sisi tumkimbie Kaita nani huyo nani Kagera? Kagera tulimfunga pale pale nyumbani kwake mbili za Miquissone na Mugalu, tumkimbie nani?
Mwisho kabisa, kwa mashabiki wa Simba ambao hawakufika hapa uwanja wa Amani, wameshuhudia kupitia TV.
Natumai huku aliko ana furaha kweli kweli, na ilikuwa ni jukumu letu kuwapa furaha. Kwa hiyo waendelee kuwa hiyo kula kula hiyo furaha, na tutaendelea kuwapa furaha hiyo hiyo. Msimu huu tumedhamiri na sio kudhamiria, sisi hatupanii, sababu haya ndiyo maisha yetu ya kawaida. Ni Kombe la Mapinduzi tu ndio lilikuwa linatusumbua sumbua kidogo, lakini na lenyewe tukasema no, tukiendelea kuwaachia watu waendelee kuchukua Kombe la Mapinduzi ndio watakuwa wanajifichia humo. Azam FC hana cha maana anachokifanya bara, anakuja kujificha kwenye Kombe la Mapinduzi. Tukasema no, twende tukatie moto kichaka chao, ili mwisho wa siku wakikaa waone kwamba kumbe hakuna cha maana.